Tunakaa na Tshisekedi 5 ans, anamaliza pesa mu voyage, anamaliza pesa mu corruption. Leo tunampatia ingine 5 ans, hatujui kwenye iko na induire pays, mais après anatuambia kama hawezi collaborer na baterroriste. Anasema risasi ikipigwa mu frontière, tuko obligé tuangalie namna gani tunaweza kulunguza Rwanda. C'est que chef de l'État wa République ya Congo ni Kagame, non? Hatuna chef de l'État parce que ukiangalia kampeni ya Tshisekedi, kampeni yake yote alikuwa anafanya ke contre chef de l'État wa Rwanda. Fayulu anafanya contre Tshisekedi. Nani huyu Katumbi anafanya contre Tshisekedi. Mais Tshisekedi anafanya contre chef de l'État wa Rwanda. C'est que Fayulu anamuona Tshisekedi ndio président wa Congo, Katumbi anamuona Tshisekedi ndio président wa Congo, mais Tshisekedi anamuona chef de l'État wa Rwanda ndio président wa République ya Congo. Alisema jamais jamais hata uzaga défendre Rwanda wala hata collaborer na Rwanda. Na tulikuwa Angola, mliona. Wakati ya réconciliation anazimisha makamera, anamwambia hana neno la kuongea. Ni wakati ya kuautoriser watu wakuliwe, watu wakatiwe mapanga, bachinjiwe, wakuliwe nyama, anabisemea en public, en plein air, peuple naona. Bandugu zangu, nitani mwambie wa Congolais, Willy Ngoma haiko fou. Mwenye ko naongea ke Tshisekedi ni betrayer. Mwanakuwa na trahir peuple na Congo. Aliba betray, aliba trahir. C'est pourquoi leo anamfanyia hivi. Congolais tusimame. Congolais mwache histoire ba destroyer ke wazalendo. Vrai Congolais tusimame. République ni yetu.
Subscribe to MENDMIND TV.
Na salimu wa mambre yote ya République ya Congo. Na salimu wa Congolais wote en général. Huyu ni Karoti Notable Niganga mwana Igangu. Nilikuwa na maongezi nitaka kuongea na watu wote dunia nzima. Na hiyo kama mnazoea kuwa na journaliste naulizwa maswali, lakini journée ya leo nitaka niambie Congolais, les tout Congolais, il faut mcheke attention kwenye pays iko naenda, tu tunaingia mfasi ya Mungu kukasirika. Hii neema yenyewe Mungu alitupatia itafika mtaa inaisha. Itafika mtaa tunaisha. Nakumbuka wakati wana wa Israeli Moizi iko na wabeba, balifika wakati wanakufuru Mungu. Mungu akawachapa kweli kweli, balifanya 40 ans. Bako bana tourner fasi ya kutembea une semaine. Nipenda niseme kwamba mimi ni Karoti Notable Niganga mwana Iganga, mtoto wa groupement d'Itara, mtoto wa chefferie de Bafuliru, ambaye iko naambia tribu zote. Hakuna tribu yenye iko na malaika pana. Hii kitu nakirepetaka mille fois. Nikiambia watu kama hakuna tribu yenye iko na malaika. Naingia kote ya Banyamulenge, naingia kote ya Babembe, naingia kote ya Bafuliru, naingia kote ya Banyindu. Niko nataka niwapatie message ya République kwenye naenda. République inaenda kwa tombe. Na tutakungoya na kwa tombe maniveau zingine zinatambra sanaka. Na hivi vita itaishaka. M23 alishimama yambia watu keno, gouvernement tuko ni bafenea. Habako capable ya kusécuriser peuple. Habako capable ya kuongeza ekonomia ya nchi. Habako capable ya kuchunga militaire, migration, policier, banalimu, banafunzi, kujenga maklasi na vitu vingine. Habako capable. Kwa sababu M23 ilianza na jina ya M23, tulianza kubakondane. Mais hawa Kongole wako na raison. Leo M23 ilishajimélanger na Alliance Fleuve Congo contre gouvernement ya leo. Ilikuwa ingaliki alliance ya Ancien Kivu, tukaanza kuona keno ni aventure, soit ni ile problème ya RCD. Hapana, hii ni Wakongole wanasimama juu ya nchi yao. Bandugu yangu, nitaka niulize kwanza, mu gouvernement ziko zinagérer leo, tuko na plus de 10 ans, tuko na pouvoir sisi Wafuliru, Wabembe, Wanyindu, Wamushi, Warega na wengine. Mais pouvoir yetu n'importe kila semaine bamama yetu wanapandishwa juu, banaenda kumtosha na ng'ombe mbili, banaenda kumgombola na $5000, banaenda kumgombola na $3000. Sisi ndio tuko na pouvoir, sisi ndio wazalendo, sisi ndio wapatriote, sisi ndio wenye budongo. Ni mama yetu wanasufiri.
Kila maire mwalikuwa anaenda kushamba 6h à 18h pour que alime même hata 25 sur 50. Maire iko anaenda kushamba 9h à 12h ashapiga retour parce que asikuwe kidnappé. Mwangalie kitu. Mimi nilicombattre nikasema que non, hakuna gisi tunaweza kusoutenir Maimai mwalicréer kujiita Maimai mwa intérêt yake privé. Haiko peuple ndio imeorganiser kwa Maimai. Ye peke mwa intérêt yake privé akajiita kwa Maimai. Leo tulipata wazalendo na wale wazalendo walitusaidia kupigania vita mwa intérêt ya kugagner pays yao. Niko parmi watu walicondamner wakaregretter kusema que non, haiwezekani, huyu si mzalendo, huyu ni Nderamu. Mlinipiga mayue. Congolais tu Congolais alinipiga mayue. Mais niliongea vérité. Nilisema Tshisekedi hana gouvernement. Tukienda kuangalia leo Jean-Pierre Bemba alifunga plus ya 20 ans. Plus ya 20 ans. Iko prison. Condamnation yake alikuwa anakula watu. Alikula watu, nyama za watu, vitu ambavyo hata Biblia ilikataa. Jean-Pierre Bemba alifanya. Na usiwazie Zehegi alikuwa bafu. Usiwazeke hakuwa anataka kujidéfendre. Usiwazeke hakuwa na avocat, mais aliaccepter kuingia prison. Leo ndo ministre wa défense. Depuis Jean-Pierre Bemba anaingia kwa ministre wa défense, kazi ya kula watu inaanza. Ilianzaka wakati ya l'époque Bubembe wanakula majoro. Bakakula ule mwizi mwalikuliwa Uvira. Ni watu yake no? Na alikuwa sio libéré, na alikuwa sio processus ya politique. Iko parmi. Twende leo. Eddy Kadinde. Eddy Kapend iko parmi ya watu walifungwaga juu ya mort ya Père Kabila. Eddy Kapend iko mtu alikuwa chini ya miguu ya Père Kabila. Mais walimsanctionner miguu yake. Jusqu'à leo Eddy Kapend atuambia mwaliwa chef de l'État. Alifungwa kwa kesi ya kuua chef de l'État 20 ans en prison. Bilondo général conseiller wa confiance mwenye Mkatanga. Bitakwira. Bitakwira leo kati kuna problème ya chefferie de Bafuliru. C'est Bitakwira non? Anaiba pesa ya chefferie, anaua mwana wa Fuliru, ana créer rébellion, hospitali ya Lemere na Sambuka, soko yetu ndio ilikuwa capitale, ilikuwa soko grand soko yenye ilikuwa inasaidia Burundi, Rwanda, Tanzania na province mbili za Republique. Ile soko ilisambuka. Mwintérêt yake huyu vampire. Mais leo ndiko parmi ba conseiller chef de l'État. Alitoka na kuya kwetu kutuambia kama tumuvote. Mimi nilifikiria anakia kutuambia kama tumuvote na atatunyangula sasa Wanyarwanda wanasemaka anabatia mwavio anabadéporter. Mais alisema atapata épée ya kuya na bakatakata kila mtu. Kongole alichoka. Tulikala chini, mliangalia kitu ilitokea leo. Bakongole wote walikala chini mu Bikarati, mu plateau, mu plateau, bakasema havitawezekana, tunakuwa obligé turudiane tulikuwa. Mfuliru mwaluya Mnyamulenge, tunoe tusahabu. Mnyamulenge mwaluya Mfuliru, tunoe tusahabu. Haiko sema Mnyamulenge alikufa peke yake. Mimi Mfuliru akaja kufa peke yake wala Mbembe. Si wote tuliuana. Malegira huyu aliua mengi, huyu aliua kidogo, metuliuana si wote. Tulisimama tukasema no, haitawezekana. Tukale chini tujiréconcilier, tujiembrasser, tuangalie gouvernement kuna tuwe wapi? Tuwe mgurudumu moya, ba tusépare. Na mliona watu ya Bitakwira sisi walifaa rébellion, walipigana, peuple ipoteza maisha, vitu viliharibika. A politicien bako wanatudanganya. Avec Muhindo Nzangi alisimama aliambia watu que non, akipata tu possibilité ya kukua mpouvoir ya république, vita ya Beni naisha, vita ya M23 naisha, parce que yeye ni mzalendo na iko mprojet ya kumaliza problème. Muhindo Nzangi village yake ndiko walianza kukata watu na mipanga. Nataka nibapatie gouvernement Tshisekedi que ni gouvernement niko suspect, niko très dangereux. Muhindo Nzangi kwabo mu village yabo ndiko balianza kukata watu na mipanga. Ile système ya Rwanda ya génocide ya 1994 kwabo Muhindo Nzangi. Mais après kwa ministre Muhindo Nzangi alienda ku village yake kwenda tena kutafuta élection. Est-ce que Muhindo Nzangi alituambia kama ile kazi ya kukata na mipanga itaisha? Muhindo Nzangi alisimama kaambia watu que tout le monde ensemble. Ni lazima sisi wote tuikale mu république tuijenge nchi yetu kwa amani. Mais leo angalia, bako banakata mtu banamchuna saa ng'ombe. Banatoa maini, banatoa utumbutumbu, banatia msachet. Banatoa kichwa, wanafanya wengine wanatia msachet. Kwabo na Muhindo Nzangi. Ba jeune garçon Muhindo Nzangi, ministre wa éducation. Tunakuwa deux ministres bale. Ndo ministre wa confiance.
Wa chef de l'État mali soi-disant kujenga université yenye Tshisekedi alianza kujenga depuis père yake iko pale mfranga ya UDPS, banajenga université yabo privé ya mfamie yabo, banaenda kuinaugurer mu élection ke ni université de mwindu zangi anajenga mu intérêt ya peuple. Nitaniambia wa Congolais tutoke mu distraction. Kama Makenga kuna problème, il faut muangalie kama Nanga kuna problème. Kama Nanga kuna problème, il faut mtilie attention kama Bertin Bisimwa kuna problème. Nitaka niwaambie ndugu yangu wa Kongomani, kwenye pays inaendea tunakuwa pabaya. Angalia video ya bamere ba innocent, batoto wenye bayu hata vita, bayu hata siasa, bako banachinjwa, banakatwa, banawekwa mbarabara, wanarundikwa fasi kwenye raia hawezi kufika, fasi kwenye wewe niko na expliquer problème hawezi kufika. Mimi mtu alipofika kafilme na katuma video na tunaipata. Sasa kile wako banachinjwa sans video ni plus ya betuko tunaona ma video. Republika mnapeleka wapi? Mko mnajifikiria nini ya Kongo ya kesho? Awe mko mnasansine ndio watakuwa Kongo ba Kongole ba kesho. Nilitaka nisaidie kitu kimoya. Tuko na problème ya balimu wapokee salaire. Mwalimu anafanya 3 mois sans payer. Mwanafunzi anafanya distance ya kutembea 5 km kwenda kwa masomo. Ni vitu vishakaisha Mwafrika kwa tena, viko mu Republika ya Kongo. Mtu mwenye iko fasi hayaonaka hata Fanta. Na iko mwinchi na inatengenezwa Fanta hayaionaka. Kuko village moja yenye mtu anakalaka pale hayaonaka Fanta. Anaisikia kwa story ke Fanta na kwaka. Na iko sima hana pesa ya kuinunua, haina transport. Route numero 5 hayote na video haina bilalo. Mais gouvernement tuligere 5 ans, tunakaa na Tshisekedi 5 ans, anamaliza pesa mu voyage, anamaliza pesa mu corruption. Leo tunampatia ingine 5 ans, hatujui kwenye iko na endure pays, mais après anatuambia kama hawezi collaborer na baterroriste. Anasema lisasi ikipigwa mu frontière, tuko obligé tuangalie namna gani tunaweza kulunguza Rwanda. C'est que chef de l'État wa République ya Congo ni Kagame, non? Hatuna chef de l'État parce que ukiangalia kampeni ya Tshisekedi, kampeni yake yote alikuwa anafanya ke contre chef de l'État wa Rwanda. Fayulu anafanya contre Tshisekedi. Nani huyu Katumbi anafanya contre Tshisekedi. Mais Tshisekedi anafanya contre chef de l'État wa Rwanda. C'est que Fayulu anamuona Tshisekedi ndio président wa Congo, Katumbi anamuona Tshisekedi ndio président wa Congo, mais Tshisekedi anamuona chef de l'État wa Rwanda ndio président wa République ya Congo. Alisema jamais jamais hata uzaga défendre Rwanda wala hata collaborer na Rwanda. Na tulikuwa Angola, mliona. Wakati ya réconciliation anazimisha makamera, anamwambia hana neno la kuongea. Ni wakati ya kuautoriser watu wakuliwe, watu wakatiwe mapanga, bachinjiwe, wakuliwe nyama, anabisemea en public, en plein air, peuple naona. Bandugu zangu, nitani mwambie wa Kongole, Willy Ngoma haiko fou. Mwenye ko naongea ke Tshisekedi ni betrayer. Mwanakuwa na trahir peuple na Congo. Aliba betray, aliba trahir. C'est pourquoi leo wanamfanyia hivi. Congolais tusimame. Congolais mwache histoire ba destroyer ke wazalendo. Vrai Congolais tusimame. République ni yetu. Hawa jamaa kwa tugérer. Leo député anapokea 31,000 dollars. Kwa nini? Hatuna barabara ya député na déclarer bakienda mu assemblée wanashinda wanaongelea ni uzalendo, wanaongelea ni mambo ya République Rwanda inatubeba. Hakuna kuongelea économie wala nchi inaenda namna gani. C'est que ma ministère yote ishakuwa concentré munini, mu députation, ishakuwa concentré munini, mu mambo sio wezekana. Nitaka nisaidie Wakongole wa ndugu yangu. Hakuna gisi député anaweza pokea 31,000 dollars. Soda anapokea 70 dollars. Mwalimu anapokea 40 dollars. Mwalimu mwenye anafundisha Kongole wa kesho, chef de l'État République ya kesho. Mais sisi tukisimama mnatuita collabo. Mnasema que non, si ni ba collabo, tuna collaborer na ennemi. Nini ennemi? Ministre wa défense alikula watu mpaka leo anaanza kuwakula tena. Jean Pierre Bemba anaanza kula watu tena. Bitakwira yachoka kuua watu tena. Gouvernement haiko ya Jean Pierre Bemba, gouvernement haiko ya Tshisekedi, gouvernement haiko yako, ni ya Wakongole bote. Bamere memko ma village hamonagi ma video, tuna video. Utaonaga Kongo na kumaliza kifika mlango yako. Eske tu tunachinjwa na Watusi?
Huyu soda mlikata mkamkata maparti mkaanza kukula. Ni mtusi. Niliwaambia siku moja kwamba ukifuga nguruwe na ima chakula papa itamaliza watoto. Na ikikula watoto wake na wamaliza, kesho inatantiwa kwako inampava. Wakati mnaleta hizi nderamu niliwaambia zikikosa chakula zitawakula. Siko prophet. Jina langu Abu Nabii mnaikatala. Leo inaonekana. Kongole tusimame. Mwenye anakufa atafufuka. Pour que kesho tutumike naye. Nipenda nisalimie ndugu yangu wote wako pale. Ba politiciens wote wanaya verite. Mimi nabasalimia. Na nilipenda niseme mheshimiwa porte parole wa M23, Monsieur Willy Ngoma, courage na uendelee. Usifate maparapara ya watu kuongea. Reality inaanza kuonekana. Ukiona imbo zilikuwa zinakukimbiza usiku, wewe unaanza kupiga mguu chini zinakimbia, uweke verite ishajulikana. Nitaka ni féliciter general mwenye alikimbia bila kupiga masasi. General Chiko, mimi nakuféliciter. Vraiment General Chiko oza patriote. Parce que ungeinsiste pale ulikuwa unamaliza peuple. Mais ulikia kuangalia kama tuko tunakufa nini, si wa Congolais, si wenyewe kwa si wenyewe. Tukufe nini? Tuone juu ya nini wakati gouvernement haiexiste? Tuachilie gouvernement yenye nataka ingia ku pouvoir ingie, batu changer problème tuko nayo. Tuko mwakati ya Savimbi Angola. Hii ni wakati ya Savimbi. Tunaishi na vampires. Those are vampires. Mimi nitaka niseme Banyamulenge wa ndugu yangu Wafuliru, Babembe na Banyindu, nasema province yetu pouvoir tulishaipata. Tuko na kila mtu iko na mtu mu gouvernement. Banyamulenge bako na mtu mu gouvernement, Bafuliru bako na mtu mu gouvernement, Banyindu bako na mtu mu gouvernement, Bavira bako na mtu mu gouvernement, Barege bako na mtu mu gouvernement, ba nani Bafuliru bako na watu mu gouvernement. Nitaka niulize kitu kimoja. Kuanzia Nyangezi mpaka Baraka, aba politiciens tosha tusaidia nini? Kuanzia Uvira mpaka Minembwe, aba politiciens tosha tusaidia nini? Tuchange gouvernement. Tuchange gouvernement. Hii gouvernement ina échoué. Hii gouvernement iko faible. Ni Karoti notable ni ganga mwana gangu. Merci.
Subscribe to MENDMIND TV.
Gusana ibyangiritse.